Cheza vizuri mko nyuma.
Tuko kunyuma ya goli letu, lakini hatuwezi kupiga pasi tatu nne mbele. Kuna shida gani? Ukiona ball process Simba naongoza, ukizipembua zote zikuza zitapigwa nyuma.
Yaani kama wanavyo
Ndio. Matola na mwenzake pamoja na mwalimu. Sijui kama wanakaa wanazungumza lugha moja. Mimi naanza kuingiwa na mashaka. Nimsifie sana Ahmed Ally, kama jana roho haikutoka haitatoka tena mpaka siku ya Kiyama.
inatakiwa.
Kwa sababu ukitaka kutengeneza hili jambo uangalie sehemu zote. Kwa sababu kama sisi tumeona mpira ule na wao sio wametembea, tunatembea tu mpira. Yaani tuko nyumbani tunacheza mpira kama ugenini. Makubwa yananitisha, nakosa raha, natembea nikifikiria aina ya mpira unaochezwa na Simba sasa hivi. Mpira unanielewa? Unakuwa unajua hapa ni ile benchi ya ufundi wakati mwingine sisi tutafute Bakola, wale na Bakola nao siku.
Wao na pointi moja robo wanaenda, ila nyie sita hamuendi.
Kwa kweli nimebadilika jana. Jana nimebadilika. Hesabu nilivyoziona za Yanga anaweza kaenda.
Jana wakati niko uwanjani Mzee Masatu alikuwa anahama viti tu, anatoka cha kwanza anaenda cha pili, anatoka cha pili anaenda cha tatu. Shemeji kwema?
Kwema ndugu yangu. Jana tulikuwa kwa wakati mgumu. Yaani kwa Watanzania wote, wana Simba wote, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Jana ambaye hakuwa kwenye pressure, ambaye ni mpenzi wa Simba, basi labda mtu huyu alikuwa amelala.
Alikuwa amelala.
Alikuwa amelala, lakini mtu kama alikuwa macho, alikuwa na wakati mgumu.
Lakini kama alikuwa macho. Wakati mgumu.
Sababu ni kweli tumeshinda, lakini performance yetu haikuwa nzuri kabisa, kwa sababu mimi haijaniridhisha hata kidogo.
Haikukuridhisha.
Kwa sababu mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza dakika 45 kama tungekuwa tuko vizuri mapema sana.
Mapema tu.
Lakini ili sasa kwa tuambizane ukweli, wana Simba, tusilete siasa katika mpira, kwa sababu kama kweli tunataka kuwa na mafanikio ni lazima tuzungumze mapema. Tarehe 5 ni mbali, mnaweza mkafanya marekebisho yakapatikana marudiano.
Kimaanisha marudiano hayo.
Kwa sababu kwanza moja cha gamba kilichonitisha kwamba kundi la Simba kila mtu, kila ukimtoa huyu anayegawa utamu huyu sio Faxin huyu, lakini zilizobaki zote Bravo, nani, Constantino na Simba wanatumia vizuri sana uwanja wa nyumbani.
Faxin. Constantine na nyie wenyewe.
Yaani ndio mashaka yangu makubwa yananitisha, nakosa raha, natembea nikifikiria aina ya mpira unaochezwa na Simba sasa hivi. Mpira baada ya kumaliza game dakika 45 watu walishatokota, nyinyi mnaanza kutembea. Wachezaji wa Simba beki pasi nyingi. Kila mpira ukiona Simba wanacheza vizuri wako nyuma ya goli lao.
Yaani mkicheza vizuri mko nyuma.
Tuko nyuma ya goli letu, lakini hatuwezi kupiga pasi tatu nne mbele. Kuna shida gani? Hii itakiwa sasa benchi la ufundi, uongozi waambie. Yaani tumeumia sana, tumeumia. Yaani mimi napenda Simba waifunga hata goli milioni, lakini nachezaje? Mimi shida yangu mimi, yani mimi kunifunga Simba sio shida, lakini Simba anachezaje?
Yaani kufungwa sio shida. Ila imecheza chezaje?
Lakini kwa performance walioonyesha jana na kwa kundi jinsi lilivyokaa,
6 6 6 point.
hatuna magoli mengi. Sasa tunapokwenda tunakwenda kulingana. Leo Constantino ana 6, Simba ana 6, Bravo ana 6, si ndio?
Bravo ana 6.
Sasa tunaanza uwiano wa magoli unaweza ukahitajika. Sasa wewe kuna mtu amekaa uwezo kumpiga goli 6 goli 7 na kwenda kushinda goli 2 kwa tabu. Hii ni tatizo.
Yule wa jana ndo alikuwa kuchukua mtaji.
Jana tulikuwa tukisema kuchukua mtaji, lakini tatizo kubwa kabisa niliona kwenye Simba, sijui kama kuna connection nzuri kwenye benchi ya ufundi hao walimu watatu,
Ukimaanisha nini?
mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi na walimu wasaidizi wale wawili wale, si ndio? Matola na mwenzake pamoja na mwalimu. Sijui kama wanakaa wanazungumza lugha moja. Mimi naanza kuingiwa na mashaka, kwa sababu kama wanazungumza lugha moja, kwa nini tunashindwa kupata first 11?
Kwa nini? Kama wanazungumza lugha moja
Wana miezi mingapi mpaka sasa hivi?
toka msimu kabla msimu kuanza.
Haya nakwambia Chagamba, jaribu kuangalia. Juzi umeona lineup iliyokwenda kucheza Algeria. Nilitegemea jana nitamuona Augustine Okejepha yuko nyuma kwa sababu alicheza mpira mmoja mkubwa sana, lakini alikuwa kwenye benchi. Hao watu na Mavambo wataelewana lini? Huyu na Fabrice Ngoma wataelewana lini? Nani namba 8 anawatengenezea mipira namba 9 na namba 9, nani anamchezesha namba 10 aonekane kwamba huyu ni namba 10 kweli, anapata msaada kutoka kwenye namba 8? Namba 9 anapata msaada kutoka kwenye namba 10 ni nani?
Labda kwa sababu ile mechi ya ugenini, kwa hiyo kuingia kwa ile mechi ya ugenini wanasema approach ilikuwa tofauti na ya jana.
Kwamba kwa hiyo approach ya Augustine Okejepha kwenye kujidefense tu.
Labda kwamba yule mkitaka ku defense anaanza yule ugenini lakini
Wana wachezaji mimi naona nikiangalia wako wachezaji wawili wawili wenye kufaa kabisa.
wawili wawili.
Wako wawili wawili wenye namba moja kuweza kucheza, kwa sababu duniani kote basi ingekuwa hivyo wangeanza Brazil wasingekuwa na first 11.
Ah, wewe unahitaji awe panga pangua.
Nijue kwamba hawa ni 11, hawa ni 7 wa kwenda. Kama huyu 11 hajaingia, huyu 11 hajaingia, yupo mwenye kundi la namba 7 yuko mbele, huyu mwenye namba 11 first 11 yuko kwenye benchi. Tunajua kwa timu hii ina maana Simba uwiano wote unalingana wote, hakuna anayemzidi mwenzake, wote wakati kiwango kimoja.
Ndio kinachomaanishwa sasa.
Ndio kinachomaanisha. Kwa kweli jana tumeumia sana, tumejaribu kuangalia Simba ina shida na namba 8 ambaye ni kiungo mchezeshaji wa kuweza kumsaidia namba 10. Leo utamlaumu nani Jean Shahua, utamlaumu Atebo, utamlaumu Mukwala.
Mkwala.
Nani anamtengenezea pasi nzuri za kwenda mbele kwenda kufunga mpaka tuwalaumu?
Lakini mzee Masatu, mbona kama jana Ateba akapewa nyingi tu?
Alikuwa hajapewa mpira, alikuwa anakutana mpira gani aliopewa Ateba?
Alikuwa anakutana nayo huko.
Alikuwa anakutana zile zinakwenda, kwa sababu pasi ya kutengeneza ya goli unaweza kuona kama alivyokwenda kufunga Kibu, Ahua kainua, kawazidi kichwa, kapiga kamba. Unaona kabisa ni goli linatengenezwa. Angalia goli la pili. Simba mpira umepigwa kati, umekwenda pembeni, umerudi, umekwenda kupigwa cross na amepiga free header. Unaona kabisa ni mpira unatengenezwa, lakini mpira huu utakuwa tuitengeneza kipindi cha kwanza.
Ah, yani mechi ikauke tu mapema.
Lakini mipira hiyo sasa mipira hiyo ya kutengeneza namna hiyo tutakuwa tunalaumiana bila sababu, watengeneze watu. Hii beki pasi pasi zimekuwa nyingi too much za kupiga nyuma. Yaani ukiona ball process Simba naongoza, ukizipembua zote zikuza zinapigwa nyuma.
Yaani kama wanavyomiliki mpira, mpira wako nyuma.
Yaani wakati namba 6 kwa namba 5. Namba 5, namba 3. Namba 3 goalkeeper. Goalkeeper namba 2.
Namba 2, namba 2 center.
Namba 2, namba 6, namba 6. Yaani ukiona mpira umevuka huwezi kwenda ukakaa kwa wachezaji wa Simba wawili.
Unarudishwa tena.
Unarudishwa tena kwenda kuja. Sasa tunachezaje? Waangalie kundi hili lilivyokwenda kukaa. Brother, jana nilijaribu kuangalia ile mechi usiku. Kwanza nilishangilia sana baada ya Waarabu kusawazisha.
Ikawa 2-2.
Nikajua sasa game iishe, imekwenda kubalance.
Ishe hivi.
Imekwenda kufanyaje?
Kubalance.
Kubalance kwamba huyu anabaki na 4, huyu anakuwa na 7, mimi nina 6. Wanaume zinakwenda kuinuliwa bado dakika 4.
Nne za nyongeza zile.
Zimepigwa mbili zile za kufidia, zile 4 zimebaki 2. Anainuliwa mtoto mdogo mdogo kutoka mdogo mdogo kutoka Bravo.
Mdogo mdogo tu.
Anakuja kuinuliwa, zinakuja na sabu kafidia, tunakwenda 7. Waarabu wanajua kwamba ni sare, mwanaume amekwenda kufunga goli rahisi.
Mno.
Walishakata tamaa kabisa. Mwanaume anakwenda inapigwa, kama mtaka kupiga kapress kapewa mtu, kaenda kuiunga.
Wanajua hii imeisha.
Mwanangu 6 Simba 6, Bravo 6, Constantino 6.
Kamwambia golikipa rukia kule.
Kila mtu uwanja wa nyumbani autumia vizuri. Simba tuna kasi, hatutembei, tunatembea tu mpira. Yaani tuko nyumbani tunacheza mpira kama ugenini.
Nyumbani mnacheza kama ugenini.
Kama ugenini tunatembea, hatukimbii.
Mzee Masatu, mbona jana zilikuwa zinapigwa lakini?
Tunatembea, wanatembea blaza.
Yaani wachezaji
Simba kama angekuwa na kasi ya 45% tu, mechi kipindi cha kwanza ilikuwa inaisha.
cha kwanza tu.
Cha kwanza ilikuwa inaisha. Waisha tokota wanaomba maji kila dakika.
Walikuwa wanakuja kivulini huko.
Sio kuna kuja kuomba maji mpaka kwetu kwa wananyosha mikono jukwani, jamani tunataka maji kwa wamemaliza. Sasa kwa nini msiwakange? Lakini kikubwa tukae, tuna muda wa kutosha mpaka tarehe 5. Ni uombe uongozi wa klabu ya Simba ujaribu kukaa chini kwa pamoja, hata wao pia wajaribu kuangalia kama kuna watu kwenye kamati walizopeana hawasimami vizuri, wapanguane.
Kama kuna watu kwenye kamati, kamati zipi sasa?
Muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ndani ya wajumbe 14, kila mmoja amepewa kamati yake ya kufanya kazi ya kusimamia. Kuna kamati zipo za nidhamu, kuangalia sijui chakula, kuangalia sijui usafiri, sijui kuangalia nini. Unanielewa? Wachunguzane, je, kamati wote waliopeana zile kamati zao, kila mtu anasimama kwa 100% kwa niaba ya Simba Sports Club?
Ngoja mzee Masatu. Kwa sasa hapa sio tena kutaka wachezaji wale unawazungumzia wasajiliwe. Kamati pia inatakiwa.
Kwa sababu ukitaka kutengeneza hili jambo uangalie sehemu zote. Kwa sababu kama sisi tumeona mpira ule na wao si wameona.
Umeona?
Huenda kuna madhaifu pia na wao wakaangalia kwenye utendaji wao, uongozi wao waliokuwa nao. Nao wakaulizana kuna mapungufu yameonekana ambayo tuweze kuyaweka hadharani, nao watakao waulizane. Sio, unanielewa?
Ahmed Ally ana
Hakuna mechi ilikuwa ngumu ngumu, utafikiri labda sisi tulikuwa Tunisia. Yaani mechi ya jana ukiangalia utafikiri labda sisi tulikuwa Tunisia, tulikuwa Tanzania.
Hii msemaji wako anakuambia roho ilikuwa inatoka anairudishia.
Tena kama nimsifie sana Ahmed Ally, kama jana roho haikutoka haitatoka tena mpaka siku ya kiyama.
Inatoka anairudishia.
Kwa sababu alikuwa anahangaika. Mimi siko chini tulikuwa tunamwangalia. Anakwenda kushoto, mpira yule amekwenda muulize Ahmed Ally.
Anarudi kulia.
Kama kuna kamera ilikuwa inamuona. Ahmed Ally hajaliona goli.
Amekuja kusikia kelele tu ndo anakwenda kutoa macho, anaona anaoshangilia ni jezi gani? Jezi ya Simba ndo anaona goli. Lakini hajaangalia kabisa, hajaangalia media.
Hakuona kwenye marudio ndo kaliona.
Hakuona media. Kaona kwenye marudio wapi nyumbani?
Mimi nimeshuhudia ile ilipigwa na Kagoma kama hii.
Si mimi na wewe bahati nzuri tulikuwa eneo moja.
Na hoja kata tamaa jana.
Mimi sijakata tuko wote tunaangalia kwamba bana, ngoja tuangalie iishe mpaka hii iishe mpaka
Iishe. Iishe.
kikosa kile tukitaka kuondoka tunasimama kiti cha pili. Tunavuka kiti kimoja, tunasimama kiti kingine. Tunaangalia mpaka ile goli. Mimi kwa kweli nilishakata tamaa kwa sababu nilikuwa ndo naomba Mungu, nimeinua mikono juu naomba Mungu, ndo nainua macho na ngoma Kibulele ana dive kama baharini.
Huyu yuko ndani.
Utafikiri anaingia kwenye swimming pool kuogelea. Ngoma ipo kwenye kama.
Sema Yanga wanawasifia, wanasema kwamba hongereni bwana kuzicheza kwa kupitia nje huku mko vizuri.
Kwa mechi za kimataifa ndio maana napiga kelele na jaribu kuamsha uongozi, kuliamsha benchi la ufundi na kuamsha wanasimba. Mashindano sisi ni ya kwetu tangu tulivyozaliwa.
Tangu mlivyozaliwa.
Tangu Simba ilivyoumbwa mwaka 1936, Simba iko vizuri katika mechi za kimataifa kuliko ligi za ndani.
Wacha.
Nakupa kisa kimoja. Ilikuwa chini ya uongozi wa Kassim Dewji, sisi tunakwenda kucheza na Enyimba.
Kipindi hicho sasa Enyimba.
Kipindi hicho Enyimba na Wika. Baada ya Enyimba ngoma imepigwa sana hapa, imepigwa sana hapa, imepigwa sana hapa. Baada ya mechi kuisha, wale Enyimba waliwafuata viongozi wa Simba. Wanamwambia Kassim, Simba mnatisha, nyinyi ni wanaume.
Wacha.
Katika Afrika yetu imevuruga sana, hatujatabika kama ilivyokuja kutabika hapa Tanzania. Nyinyi ni wanaume, ila mnakosa mashindano haya kwa mambo makuu matatu.
Matatu.
La kwanza, hamna wachezaji wapambanaji wa kucheza mashindano makubwa haya ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika.
Enyimba anakupeni ripoti hivyo.
Enyimba anatupa ripoti. Anasema cha pili, hela hamna.
Nyie hamna hela, hamna wachezaji wapambanaji.
Hamna hela. Hasa mnasafiri mnakuta wanunulia chakula, mnatufungaje na chakula mnakula na hoteli tunachukulia sisi. Nyinyi akili hamna.
Ah, kumbe.
Tatu, tafuteni uongozi bora. Wakatupa wachezaji kama zawadi wachezaji wawili. Emek Chuku na Obina. Wachezaji wawili kwamba hao bana kama zawadi kujiridhisha nyinyi ni wanaume.
Kapewa.
Kwa mashindano sisi tunajua. Sasa hivi haya tulielekezwa na Enyimba tunayo. Tuna uongozi bora, tuna hela. Wachezaji wapo. Kwa nini tunataka kurejea tena huko ambako tulikoambiwa tutoke huko tuje huku?
Yaani vyote vitatu mlivyoambiwa na Enyimba mnavyo.
Tunavyo sasa hivi. Sasa hivi tunavyo.
Lakini ndo mnacheza kama mko.
Leo Simba kisafiri leo kwa mfano useme tarehe 5, sawa? Tarehe 5 Simba wanaondoka watu hapa kwanza, kabla Simba kuondoka wanaondoka labda tarehe 28. Watu wanakwenda kuzuia nyota 5 hoteli na chakula, watengeneze mazingira, Simba inafikia sehemu salama, tunaishi kama binadamu tunavyoweza kuishi.
Wanatengeneza mazingira.
Tunashindwaje sisi kufanya spirit timu yetu sasa haya ambayo tulielekezwa tukayafanyia kazi? Ile gwiji nilokuambia Kassim Dewji kwenye kamati za Simba wa sasa hivi nakwambia wapo. Chuma kile brother.
Wacha.
Wale wako kama wanajiita G5. Wanajiita G7. Wale hatari wakikaa brother.
Ni balaa.
Balaa. Na mimi naomba ujumbe wafikie, wakae wazungumze kwa pamoja, tuangalie tunaweza tuende vipi robo finali. Imeshakuwa ngumu ngumu kwa sababu tuna mechi moja tu nyumbani.
Yaani kwa hesabu zilizopo mnatakiwa mshinde nyumbani na mtu mmoja mkamkabe koo.
Mmoja yeye. Sasa nikimwangalia huyo ndo sasa wanavyosema, yani hicho ni kikao cha paka cha panya, wanashauriana kwamba panya sisi anatula nani, paka anatutafuna sana.
Wa kumkaba koo. Na huyu wa jana mmeshamtia hasira huyu.
Tumfunge kengele ili akija tumuone tukimbilie kwenye mashimo. Kwenye kuambizana na kwenda kumfunga paka ni nani?
Nani sasa? Kwa sababu huyu mmeshamtia sumu.
Hii kengele anayoichukua kwenda kuifunga wewe paka ni nani? Kwa sababu kila mtu hapa anataka kwenda robo finali ya shirikisho. Kila mtu anataka Chagamba.
Wote wanne. Na yule aliomo yule.
Wote. Wote. Hata yule naye akichanga karata zake vizuri ana pointi moja, akishinda zilizobaki nyumbani kwake anakuwa
Yule ana zero. Ana zero.
ana zero.
Mmepiga wote.
Anagawa utamu. Kagawa utamu kwa watu wote. Lakini anaweza akafufuka akishinda 9. Si tunaanza moja tena?
Mnaanza moja tu.
Tunaanza moja. Kila mtu ana tatu, kila mtu ana mechi tatu mkononi.
Akishinda 9 maana yake
Akiwaangukia watu wote.
kwa hiyo ukiangalia hapa nani unaweza kumshikilia ukamalizana naye huko huko kwao?
Simba ikiongeza kitu kimoja kinachoitwa speed, kasi. Simba ukitia kasi na wakatengeneza kama jana umeona nini?
Namba 5 aliingia na Karibu Chamo, umeona?
Karabu Chamo.
Alafu akaingia nambari 3 Noma.
Valentine Noma akaingia na nani Kagoma.
Ndio Noma. Akaingia na halfback 6 natural Yusuf Kagoma. Timu likatulia. Unanielewa? Unakuwa unajua hapa ni ile benchi ya ufundi wakati mwingine sisi tutafute bakola wale na bakola nao siku moja pale ndani.
Mwalishe bakola kwanza.
Kuna kitu wala kile tulikuwa kulizingua. Mbona timu ikaenda mbele? Timu imetembea pamoja, wala wamerudi nyuma ku defense kutafuta hata pointi moja ya kuweza kujinasua, wameshindwa, lakini kuna unafuu fulani tumeuona.
Ndio.
Lakini kikubwa kinachotakiwa benchi la ufundi lutengenezea wachezaji wajuane, kwa sababu timu inapokuwa na first 11 na wale saba wa kuweza kukaa benchi kwa ajili ya sabu, wanakuwa wanajuana kwamba mimi pasi nikiipiga Augustine Wangoshevu naipiga pasi hiyo kule Mavambo anaikuta, Stailidi kimpigia Mavambo ataikuta.
Na mkuta pale.
Kwa hiyo Ateba anajua kwamba kwa Mavambo ikitoka ikisha kuja kwa Shene Shah huu hapa, mimi nikisema fulani nitaipata. Hatuna mpangilio huo.
Kila siku kama mnaanza upya.
Kwa sababu line up hiyo unaikuta imetolewa, wako kule nje, wanaingia wengine, hawa nao wanatolewa siku ya wachezi, kutolewa kule kwingine.
Na kama jana mngesuluhu, si ungewaambia nini watani wako?
Usinge hata majumbani tusingerudi. Leo nafikiri tungekuwa tunarudi sasa hivi. Ilikuwa hali ya hatari. Ile hali ilikuwa
Ungerudi muda huu.
sasa hivi wanatupa kashfa ya kuvunja viti vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, umefungwa mngefanyaje?
Wanapeni wanasema kashfa au kweli mmevifanya mwenyewe?
Chagamba, siku atakapoingia nyoka nyumbani kwako ndio utajua namna gani utakavyomtoa, kwa staili gani, kwa maji ya moto, kwa kumkatakata panga, ama kwa kumuitia watu wa kusaidia kumuua.
Kwa ile mlofanya jana ni nyoka aliingia ndani.
Aliingia ndani kwa sababu wale jamaa, wewe tulikuwa mashuhuda wote. Ile mechi wamempiga kwanza refari.
Refa kwanza.
Walivyozuia refari akaingia kabisa, akacheza kichapo sana kabisa. Walivyoona wamedhibitiwa hapa, wakakimbia kwa mashabiki wao kwenye kona kwenda kuwahamasisha kwamba bana, tunaomba support huku.
Kuomba tagi. Tunapigwa
Sasa wale ndio kaanza kuwapiga mashabiki.
wa Simba.
Simba kaona sasa itakuwa nyoka kaingia nyumbani, hamna namna, anaweza kaua hata mtoto huyu. Kwa hiyo tushughulike naye kwanza. Kwa hiyo ilikuwa jambo ambalo wamelianzisha wenyewe. Bahati nzuri na ripoti ya serikali tumeona imetoka kwamba wao ndio watakiwa walipe viti, ndio leo vunja viti vyetu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri.
Mzee Masatu, Yanga wanasema hivi wao wana pointi moja robo wanaenda, ila nyie sita hamuendi.
Naam. Kwa kweli nimebadilika jana. Jana nimebadilika. Hesabu nilivyoziona za Yanga anaweza kaenda.
Anza akaenda.
Yanga anaweza kaenda.
Wewe una hakika atashinda ugenini?
Wanasema katika mtazamo wa mpira huwa haufanani. Kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Mtazamo wako.
Sasa acha tuwakubalie mtazamo wao kwamba wanaenda. Kwa sababu tutaleta ugomvi mkubwa bila sababu zozote za msingi. Tukubaliane nao yaishe.
Wewe umeamua tu kukubali ili tu yaishe.
Tukubaliane kwa yaishe.
Watakutana nao wenyewe.
Lakini wale nyoka kibisale shughuli wanayo.
Kwamba bandani
Ile pako kachungulia kwamba kanya. Kwa sababu ukitaka kumchezea nyoka kibisa lazima uangalie kwenye banda kwanza, huyu kanya hajanya, basi huyu hawezi kung'ata, bado kashiba. Lakini ukimgusa kasha kunya.
Unajua huyu ana njaa huyu.
Na njaa lazima akutafune. Sasa anataka kujitetea afu na njaa, na wewe umejileta mbele yake.
Ndio, ndio.
Lazima akutafune, huyo ndio inakuwa halali yake.
Anapiga huyo.
Kwa hiyo acha tuachie kwanza mtazamo wao, nasema wanaenda. Tiketi nimesikia za ndani kidogo kwamba Videnge huenda Al Hilal akacheza mechi ya mwisho na Yanga hapa. Kwa sababu atakuwa ameshafuzu, hana cha kupoteza.
Kaileta hapa hapa.
Anataka ilete hapa hapa.
Wamepita.
Sasa kama lakini mpaka wafuzu, kama hawajafuzu inabidi wapeleke kwao kwenda kujitetea, kwa sababu game mpira unabadilika. Ndio na pointi 9, tuna mechi 3 zimeisha, kuna mechi 3 mezani, watu wanafanyaje?
Ndio.
Wanaweza wakabadilika. Ukasema hivyo na tisa zako mkononi, watu wakaja kivingine. Kwa hiyo swala mpira, lakini mimi nalia tu kwamba mimi kwangu huku nitazalilika sana kama sitaenda robo finali.
Watadhalilika.
Na mimi nilisha hapa kwa Mungu, mimi ndio nakwenda kucheza finali. Sasa kama nimeapa nakwenda kucheza finali na hapo nisifika hata robo itakuwa shida.
Afu usifike hata robo. Mike zinaamkia nyumbani asubuhi hiyo.
Nafungulia na mbwa. Ila ukija shemeji akukamata tu bora hapa. Utaongea nini? Ndio sasa kapita Yanga kwenda robo finali, wewe hujaenda. Inabidi baada ya kwenda mjini unaenda Chalinze. Ndio naona ndio ukapumzika kwanza uone kwamba wewe kelele kwanza ziishi.
Ukapumzike kwanza.
Lakini na imani inshallah kwamba haya tunazungumza yanawafikia walengwa. Na bahati nzuri watu wa Simba siku hizi wanafanyia sana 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 maoni ya mashabiki kwamba haya yanayozungumzwa wakai tu wanajaribu kuyafanyia kazi, kwa sababu ndio mpira halisi ulivyo. Ndio mpira halisi ulivyo.
Lakini upunguze kwa korofisha ili na wewe ukifanya vibaya Wasikukorofishe Yanga.
Nani hao? Hakuna uhusiano kati wa Yanga na Simba, hiyo ni asili.
Hiyo ni asili
Yaani maji yanaweza kukaa miaka 10 hayajapita. Kuna siku moja mimi bahati nzuri nimekuja Dar es Salaam miaka mingi. Mwaka 90, 89 kuamkia 90. Kuna mvua moja ilinyesha Dar es Salaam ya hatari sana. Jangwani wote walikimbia kwenye mapaa ya nyumba kote pa kwenda Muhimbili maji yalijaa. Asale wajuzi wakasema mvua ile ilinyesha mwaka 50 ya namna hii. Kwa hiyo maji huwa yasahau sehemu ya kufanyaje? Ya kupiga.
yaliyopita.
Kwa hiyo sisi na Yanga hatuwezi kusahauliana, ndio utaratibu wetu.
Hiyo ndio asili, hiyo ndio asili.
Ndio asili yetu.
Wapende umo, wasipende umo,
Wapo unimo. Ila wao wakitaka nisiseme sana, hata wakifanya vizuri ya kuongea itakuwepo tu. Na Simba akifanya vizuri na wao ya kuongea wanayo. Kwa hiyo ndio mpira wetu wa Tanzania.
hawakosi.
Hawezi kukosa. Yakikosa yale utakuwa sio mpira tena. Au utakuwa sio mpira tena.
Utakosa mpira
Lakini hata ukifanya vizuri vipi itapatikana. Leo sasa una pointi 6, lakini ukisema na Yanga anavyopiga kile utafikia labda yeye ana pointi 7 au pointi 8.
Au kashapita
Au kashapita. Kumbe bado kabisa hayumo kabisa hata kwenye nyongeza hayumo.
tena, anakuthibitishia wewe mwenye sita upite.
Anakudhibitishia wewe mwenye sita uende. Uweze kuona kwamba yule mtu akili yake haiko vizuri.
Yanga wakorofi, Yanga
Nani? Ndio mpira ulivyo. Huu ndio mpira ulivyo.
Kwamba una pointi moja unaambia mwenye sita haendi.
Hata ningekuwa na mimi na pointi moja kama ningekwambia mimi napita. Lakini sasa hivi napambana kutetea kuzungumza ili niende. Hii ni aibu. Jana Ahmed Ally katabika.
Ametaabika kweli, kakonda ghafla,
Ahmed Ally kakonda ghafla mpaka nikawa najaribu kumfananisha ni yeye ama namfananisha mwingine.
au unamfananisha
Huyu ndio kiongozi wangu kweli huyu? Kwa sababu kile nikimfanyia mikono hivi hanioni, anakwenda hivi anarudi hivi, anarudi hivi anakwenda hivi, anarudi hivi anafanya.
Akuoni,
Naambia kiongozi kama namwambia mtu mmoja mshikilie huyo.
atatuangukia.
Mwisho atakuja kudondoka huku chini. Kwa sababu mwisho siku baada ya kuangalia uwanjani tuangalie sisi huko chini hapa. Bado wapo na wenzangu wameondoka namna gani? Hali ilikuwa ni mbaya. Hali ni mbaya, tumeshinda lakini tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Sana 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 sana. Lakini tu benchi la ufundi naliomba sana na uongozi wa klabu ya Simba wajaribu kujadiliana kwa kina kuweza kuona wafanyie kazi, tuone kwamba tuna wajibu tusimwangushe mama yetu Samia kwa sababu ameamua kusapoti katika michezo, basi tujaribu kupambana.
Wafanyie kazi.
Tujaribu kupambana.
Mimi nashukuru sana bwana shemeji.
Tuko pamoja.
Haya.
Unajua hiki kinachotokea sisi Yanga na Simba kinaleta utamu sana katika mpira huu. Jana nilikuwa nampigia simu rafiki yangu Godi Yanga na Mwalimu Yanga. Wanasema sasa tuacha tu. Huku sisi tunapekua, hatuna simu, hatuna viatu. Sasa nikamwambia viatu umechukuliwa, akasema kusimulia ni ngumu. Leo wamebadilika, wamefanywa unyama wa hali ya juu kule Kongo. Leo wamebadilika, Waarabu sisi wanataka watupige kama walivyopiga wao tutulie. Unaona mpira ulivyo?
Wakati walitaka wao wajitetee kule.
Wao kule wameshindwa kujitetea, si wachache? Na utiifu wao wote walioonyesha. Wamepigwa, wamenyang'anywa na viatu. Waleti zimeondoka.
Hapa walitaka na nyie mfanye hivi.
Sasa hapa wanataka na sisi tuko nyumbani.
Na mko nyumbani.
Tunakubali vipi?
Haiwezekani.
Sasa wakubali TP Mazembe atakapokuja hapa na migoma yao wakae VIP kama Yanga watakubali.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio ninapokuambia asili ya Simba na Yanga haiwezi kufa wala kuisha. Yaani tutaishi hivi hivi mpaka Mungu anakuja kutuchukua katika dunia hii.
Haya, mimi nashukuru.
Tuko pamoja ndugu yangu.